Karibu mtazamaji wa televisheni Muteba TV kusikiliza uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo. Mimi ni mtangazaji wako Janvier Emmanuel Kaluya, nikipatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jimbo la Kivu ya Kusini mjini Uvira. Leo tutapata nafasi ya kuchambua ujio wake Luteni Ngoma Nzito, ni kiongozi wa Biloze Bishambuke ambaye anayepatikana huko Fizi kwenye milima inayonikia Uvira. Baada ya kuwasili hapa Uvira, Ngoma Nzito kutoka huko kwenye bandari la Kalundu aliweza kupokelewa vizuri hapa mjini Uvira kwa umati wa watu wengi ambao waliweza kupokea, na huku akitembea mguuni, jambo ambalo lililofurahisha wakaaji wa Uvira wengi na wakishuhudia kabisa jinsi alivyotembea kwa mguu kutoka kilalo ya Kalimabenge hadi Mulongwe. Ni jambo ambalo lilitia furaha kwa sababu ukiangalia katika viongozi wazalendo ambao wapo hapa Uvira, baadhi ya Kutumba na wengine kadhalika, ni moja tu kama Ngoma Nzito ambaye alikuwa bado hajawasili Uvira tangu kuanzishwa purukushani kati ya M23 na jeshi la Kongo pamoja na wazalendo. Ngoma Nzito alizungumza kuwa amekuja kuongeza nguvu kiukweli, amekuja kuongeza nguvu kati ya wenzao majemadari ambao wanaopatikana hapa mjini Uvira, pia wanajeshi. Unajua kwamba hapo Kamanyola waasi wa M23 wanapatikana pale, lakini ukiangalia upande wa Luvungi kupanda Katogota, Lemera na nafasi nyingine ni jeshi la taifa ndilo linalodhibiti wazalendo pamoja na wajeshi wa Burundi ambao wanaendelea kulinda mipaka na kuzuia kabisa waasi wa M23 wasipate njia. Katika mazungumzo ambayo tuliyozungumza na Ngoma Nzito, kiongozi wa Biloze Bishambuke alizungumza kwamba yeye amekuja kuona hali halisi na pia kuunga wenzao mkono, kwa sababu yeye huko kwenye milima ya nyanja za juu kila leo anaendelea kupambana kama kawaida, na amesema kwamba hawezi kutoka Uvira bila kuonesha hata kitu kimoja ama geste moja, kwa sababu kunakuwa na hali tofahamu ambayo inayopatikana hapo Kamanyola. Kwa hiyo tuchambue sasa, baada ya yeye kufika hapa Uvira, baada ya Ngoma Nzito kuwasili hapa Uvira, kipi kinachofuata? Ngoma Nzito aliweza kutembelea ofisi ya kijeshi mjini Uvira, na hapo alipata nafasi ya kuzungumza na jemadari wa kijeshi na kuweza kuzungumza kuhusu hali ya usalama jimboni Kivu ya Kusini, hasa huko milima ya Fizi na milima ya nyanja za kati, ambapo kila leo makundi ya Red Tabara kutoka Burundi pamoja na makundi ya Twirwaneho ambayo inaungwa mkono na M23 kila leo wanashambulia maeneo hayo, lakini Ngoma Nzito anazungumza kuwa yeye yuko makini pia, hakuna hata siku moja watafanikiwa kwa sababu amejitolea kutumikia serikali. Hiyo jana siku ya posho ya tariki 9 mwezi wa 8 mwaka 2025 amepata nafasi ya kukutana na uso kwa uso na gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini, Profesa Jean-Jacques Purusi. Nini hasa walioyazungumzia? Na kuomba utusikilize kwa makini. Alipata nafasi ya kuzungumzia usalama mdogo na mashambulizi ya kila leo. Pia alipata nafasi ya kuwasilisha habari nyipya inayojiri mara kwa mara huko kwenye milima ya nyanja za juu na nyanja za kati kupitia mashambulizi ya kila mara inayofanyika na waasi wa Red Tabara Twirwaneho inayoungwa mkono na M23. Alisema kwamba kila leo anapata nafasi ya kuvamiwa na kila leo anapata nafasi ya kupigana nao kwa sababu amejitolea. Kupitia msemaji wake Bwana Strategique na Mubamba alizungumza kwamba Ngoma Nzito yuko ziarani Uvira na hapo atarudi tena. Mazungumzo ya pamoja yaliyofanyika haikuruhusu watangazaji waweze kushuhudia. Pia alizungumza kwamba kijiji cha Rugezi ni makao yake kabisa, ambapo kwa sasa kundi la Biloze Bishambuke CLPC FBB ambayo mpaka sasa wanaendelea kukuza ushirikiano, ambapo gavana wa jimbo Jean-Jacques Purusi alipata nafasi ya kumshukuru kiongozi huyo Na kuonesha kuwa anaendelea kujitolea kiukweli katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miongoni mwa wapiganaji, na ameomba pia wazalendo wenzake kuiga mfano kama huo wa Luteni Kanali Ngoma Nzito. Katika programu iliyotolewa na msemaji wa Biloze Bishambuke Bwana Stratégique na Mbamba alizungumza kwamba baada ya kuzungumza na gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini, kuna mipango mingine ya kuzungumza na viongozi wengine wa wazalendo ni Uvira. Asante mtazamaji wa televisheni Muteba TV ambaye ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya nakutakia usikilivu wa vipindi vyetu kupitia chaneli yako Muteba kila leo. Alamsiki.